Baada ya kushuhudia tagi kubwa la wana ambao tumekutana nao na kuzungumza nao hapa Dulla Sportswear. Sasa niko na CEO mwenyewe hapa, tuzungumza naye mawili matatu kwa sababu mizigo kama yote kama ambavyo naitazama. Mimi ni HD, subscribe kwa habari zaidi. Mambo vipi bro?
Ah, fresh kabisa.
Tunakufahamu kama Dulla Sports Wear. Majina yako yale halisi pengine unaitwa nani?
Majina yangu halisi kabisa naitwa Abdalla Jafari, ndio CEO wa Dulla Sportswear Morogoro mjini hapo Masika. Yes.
E bana, tumeona uzi mpya unapatikana mapema sana, uzi wa Simba na Yanga, lakini vifaa kama vyote. Ni nini ambacho mnakizingatia kwa wateja na wanasoka na mashabiki wote wa soka na michezo mingine kwa mkoa wa Morogoro na nchini Tanzania kwa ujumla?
Ah, kiufupi mkoa wa Morogoro bado tumewapendelea sana. Tumewapa nyama nyama kama zote.
Wajipakulie.
Wajipakulie. We ni nani sasa usifike hapa Dulla Sportswear?
Kwa nini unadhani watu wanakimbilia sana Dulla Sportswear?
Of course tuna vifaa ni original, vifaa vizuri ambavyo vinadumu. Asi ambao mwenyewe unaweza kutumia kusema yes, hapa sijapigwa, nimetoa hela yangu kihalali. Yes.
Mwitikio ukoje hasa kwa sasa hivi tupo kwenye matukio makubwa mawili ya Simba Day, Ubaya Ubwela pamoja na siku ya Mwananchi?
Of course mambo ni mazuri, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri vibaya mno. Jezi ni zipo, ziko za kutosha. Wai tu hapa Dulla Sportswear. Tarehe 3 hapo nani Simba anakinukisha, tarehe 4 Yanga anakinukisha. Fika hapa tu Dulla Sportswear ujipatie uzi wako mapema kwa furahi.
Kwa hiyo mashabiki na wanasoka ambao wataenda Simba na Yanga Day, Simba Day pamoja na siku ya Mwananchi watavaa jezi kutoka Dulla Sportswear wanaotoka Morogoro.
Hiyo ni lazima au inaitwaje hiyo? Hiyo haipingwi hiyo. Hiyo ni lazima pia haipingwi. Mapema sana wana Morogoro tumewapendelea, jezi zipo hapo. Jezi zipo Dulla Sportswear za kutosha. Za mzigo wangu pia leo tumeongeza upo kutosha. Mimi nakaribisha tu wateja wangu karibia kwa wingi. Hivyo tu, na sina mengi ya kuongea. Karibuni sana.